Mimi nataka nikuonyeshe kuwa wewe ni mtoto mdogo. Mimi michezo hii sijaanza yaani nimeanza kitambo sana mwanangu.
Sijaanza kitambo sio?
Eh, miaka hiyo ya mwaka 1032.
Cheza.
Ah, sio kweli.
Ah, wewe ulikuwa bado hujazaliwa mwanangu.
Ah, sio kweli kabisa.
Nyie watoto wadogo tu mmezaliwa 2000 na ngapi?
Ah.
Sasa hivi nataka kututambia.
Hamna lolote hapa.
Na lolote vipi? Twende sasa. Kishapiga hapa mimi napiga hapa.
Hamna lolote hapa. Ah.
Sasa mbona kama limeisha mwanangu? Wewe unaniletea hapa?
Limeisha wapi? Limeisha wapi?
Wewe ngoja nikuonyeshe. Alafu mwanangu nikwambie.
Niambie.
Unajua mwanangu Maliki yule anataka kuwa chizi mwanangu anapoelekea Maliki. Yaani Maliki yani simuelewi yeye na Jamila.
Ah, sasa yeye Maliki anakuwa naye sometimes anakuwa anazingua. Anakuwa anawaza sana. Ah.
Unajua mwanangu mimi Maliki simuelewi.
Ah,
Hivi kwa nini wazazi wake wanashindwa kumwambia ukweli? Na kama hata kama itakuwa hivyo.
Afadhali nilivyokuona ifi yangu.
Bora tulivyoonana.
Maana ulikuwa unakuja nyumbani.
Hilo jibu pigia mstari.
Yaani wifi, bora ulivyokuwa unakuja. Maana mimi hapa huu nilikuwa ndo ninaenda kujiandaa. Nirudi nije nikupe mrejesho.
Kwa nini Maliki asimchukue yule mtoto wa kike na akakimbia naye mbali, akaenda naye mbali, akaenda kuishi huko?
Wewe pia super hapo, acha maneno.
ah. Ah, ndio hivyo sasa jomba.
Sasa huyu mtoto mdogo mimi namfundisha game ujue.
Sasa wewe. Wewe vipi wewe?
Mimi si yeye tayari nikashajilengesha. Mimi naenda super. Hii hapa.
Ah, piga. Cheza hapo.
Ah, hii hapo. Unaenda wapi sasa?
Eh.
Hii hapo unataka kucheza wapi?
Ah, hii hapo.
Unataka kutoboa wakati kuna mwenzake huyu hapa. Haya twende sasa. Naenda kingi hapa. Alipokuwa angalia, napasua hapa. Hapa napapasua.
Pasua.
Hii hapa. Twende. Wewe unacheza wapi? Mwangalia mtoto mdogo. Unataka kufundisha nini?
Pasua hapo.
Hii hapa sasa yeye. Unaenda wapi?
Wewe kitu hapo wewe.
Pasua. Wewe, pasua hapo.
Angalia alipokula.
Pasua.
Umemwona? Hapo kaniibia.
Pasua hapo wewe.
Hapo umeniibia.
Sijakupiga wala nini?
Hapo umeniibia.
Pasua hapo.
Yaani mimi nikuonyeshe mimi ni mkongwe.
Pasua. Sijakupiga wala nini hapo.
Sijaanza leo. Haya, hii kula hii hapa sasa uone.
Wewe vipi wewe? Eh? Huyu mshamba huyu.
Lile bomu letu tuloliandaa lishatiki.
Naona lipo lipo.
Unabwata. Ninavyokuambia wewe mwanangu mimi, kila akikaa machozi mekundu kama nyanya. Mimi najifanya kama simuoni, fanya kama unaniona.
Uko busy na mambo yako kama kawaida yako.
Niko bize, kumbe mimi ndo ile kila kitu. Yaani ifi yangu ukifanya masiala mbinguni tunaenda na burudoza.
Sasa wifi yangu nikwambie kitu. Fanya kama unaona. Huu ukimya wangu unauona. Nilimpa siasa Malki. Nilimpa siasa. Nilichokifanya nilivyoona nielewi, nikamtafuta Rizi. Vile vile tulivyoyajenga ndo yalivyosimama kama yalivyojengwa dada.
Wacha we.
Yaani ilivyolipuka kwako na kwangu.
Niambie koma mimi nikafie Dodoma nipaeli.
Yaani Malki sasa hivi ukimuona yeye mtu wa kucheza na simu tu. Anaangalia watu wa mtandaoni. Na mimi namwambia fanya hivyo hivyo.
Acha we.
Labda utapata mchumba kupitia mtandao ili uendelee kuwasaka. Wewe uko vizuri.
Unabwata?
Napendaga mawazo yako.
Mimi nimekwambia vipi? Mimi ndo kila kitu. Sijui unanielewa?
Kweli wewe ni pa kiungo.
Ndio maana nikakwambia wifi yangu mimi nipa kiungo nachezesha kila sehemu. Kama unavyojua kiungo mkandamizaji, kiungo mchezeshaji, kiungo ile.
Humu huko hapa huko kama kawaida.
Yaani ukienda ile ta ta ta.
We. Wifi, nakukubali wifi yangu.
Acha. Mimi nikubali.
Na Mungu aendelee kutuweka.
Yaani wifi yangu mimi yani sijakosea kukuoa wewe.
Umeona eh?
Sijui umenielewa? Maana ndo maana ile
Mungu kakutafuta, tumekutana wifi yangu. Na aendelee kutuweka, yetu yaendelee kuendelea.
unabwata.
Na kizazi chetu kiendelee kuwa.
Umeona eh? Basi haya.
Haya, safari yetu moja.
Ndio tuondoke.
Oa bwana.
Mm.
Nimekuita hapa.
Mm.
Nimekuja kukupa ubuyu.
Wewe, usiniambie.
Ndani na ubuyu imenikaba koo kweli kweli.
Ubuyu gani huo?
Sasa Nikwambie.
ndio umekuja kulitemea hapa. Mhm.
Si una taarifa kuwa Amo alisambaza za chini chini eti kuwa Maliki anaoa. Na kule kwa Jamila nazo zikasambaziwa kwa Jamila anafanyeje?
Anaolewa.
Baba, zile ni drama. Kule
Yaani unajua nini? Hapo sijakuelewa. Kwa hiyo Maliki au mwanamke mwingine wala nini?
Yaani walivyofanya vile wazazi wao wamefanya tu wafanye kama geresha ili watoto wao tu wasifanyaje wasipendane. Kwa hiyo utakapokutana na Jamila, wewe mwambie tu pale asiwe na hofu, asiwe na wasiwasi, Maliki haowi, si unaelewa?
Unajua nini? Mimi ningekuwa na wazazi kama hawa ningepata shida sana maana. Haya bwana. Kwa hiyo hapo kwa kifupi huku hakuna ndoa.
Huku hakuna ndoa na huku wala Kumbe umenielewa.
Wala huku hakuna ndoa.
Na huku nako hamna ndoa. Lakini kabla ya yote vipi kuhusu jibu langu?
Haya bwana.
Sio nakupenda. Vipi kuhusu sikia.
Kwa hiyo kuzunguka kote huko.
Vipi kuhusu jibu langu?
Ah.
Jibu langu.
Lipi hilo?
Sasa mpaka niongee mpaka kunguru wengine wadake maneno ndio nayo juu.
Wewe kuzunguka kote huko. Jamila sijui kimepanda kimeshuka. Yaani kumbe kuna kitu tu ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo habari ya Jamila sijui nini. Eh? Au sio?
Si unajua si nimekupa ubuyu jamani, natakiwa na mimi hii kuhusu jibu langu.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Sasa nataka jibu lako. Nikushauri kitu kimoja. Subiri basi.
Basi mimi nakusikiliza.
Nakushauri kitu kimoja. Wewe endelea kunivumilia vumilia kwanza kwa sababu hiyo moja. Ngoja kwanza tuliweke sawa ili jambo la Jamila kwanza likae sawa.
Sasa mimi nitafikiria mpaka lini sasa?
Na
Muda unazidi kwenda.
wewe sasa hayo sasa mambo mengi mwana. Wewe subiria. Mimi nitakugea jibu lako, usijali. Umesikia? Nitakupa jibu lako.
Sasa unaondokaje? Hebu vaa kwanza kiatu changu mimi. Imagine kama mimi ndo ungekuwa wewe ungekuweje? Eh? Kumbe ndo maana Adamu alikula tunda, akadanganywa na nani? Na nyoka. Kumbe ni mtoto jinsi ninavyokupenda mimi utaniua roho. Kwani nimeanza habari za Malik nisingekwambia kwamba mimi nakupenda wewe? Jibu langu vipi sasa?
Mama.
Nani mamako? Huyu anaweza kuwa mamako wewe? Huyu chizi eh? Mama. Anakujua ukweli?
Sijui.
Upi?
Shikamoo mama.
Mama kitu gani? Wewe ushavunja paka ukoo. Mama itakuwa leo. Nisha kuzika na kukuzika siku nyingi. Na kushangaa mama saa hizi. Mama wa nini? Pita hivi.
Kwani wewe ndo faraja yangu mama. Mama, tambua mimi ndo mtoto wako wa kike pekee. Hata ufanye nini mama? Hivi nataka nikuulize, mtoto akinyia mkono utaukata?
Kwa sasa hivi na ukata.
Mama, lazima ukate. Mtoto wenyewe kama huyu mama. Kukata lazima, hata kichwa ungekata mama.
Karibu ukoo.
Mama.
Karibu ukoo na kila kitu, katuharibia kila kitu, kamsabaratisha. Kama huyu moja kwa moja ina maana tushamzika na nishasahau.
Muda Muda sana.
Sawa mwanangu.
Please mama yangu nakuomba.
Nakuomba mamangu, niko chini ya miguu yako mama. Mama, naomba unipokee mimi mwanao. Naomba unisaidie mama yangu. Bila wewe mimi siwezi kufanikiwa mama. Please mama.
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 Mama, asitie huruma. Ana huruma huyu.
Huyu ashaharibu ukoo huyu.
Huyu ana huruma kabisa, wala sio mtoto.
Na hatumtaki tena kwa sababu ashasambaratisha ukoo. Alisababisha maafa huyu. Nenda.
Mama!
Akalale tu. Yaani huyu nisivyompenda. Twende mama, achana naye kwanza.
Mama!
Wewe mama umefanya maamuzi mazuri sana.
Mama!
Ndio.
Mimi nimekubali huyu kwa mtoto huyu. Huyu sio mtoto mama, anakutia pressure. Achana naye, kishashindikana huyu. Twende mama.
Ehe, afadhali shogangu nilivyokukuta. Maana kwanza angalia uso wako jinsi ulivyokuwa. Umekunja uso sijui umekaa acha zako hizo bana. Na ubuyu. Shogangu na ubuyu tena na ubuyu moto moto. Sijui umenielewa?
Wewe tena kwa umbea wa mtaa. Haya, ubuyu gani huo nipe?
Ndio furahi kwanza. Tabasamu kidogo nini namna gani vipi, hata nikitoa neno langu kidogo hapa najua kabisa linaenda sehemu salama. Lakini uso umejikunja utafikiri bikizee. Alafu mimi nikae chini naanza kukugea ubuyu wangu nimerogwa. Ha, ishege huko.
Fatuma, lakini shogangu unanijua mwenyewe. Katika hii situation ninayopitia, nitakosaje kuwa na changamoto?
Shoga, hiki nilichokuletea leo, yani hautakuwa hivyo. Kwa ninavyokufahamu, hautakuwa hivyo, lazima tabasamu litakuwepo. Hebu nipe tabasamu nikugee ubuyu. Kama hutaki basi niende zangu. Taarifa njema hii mamangu. Wewe vipi?
Aya, nishatabasamu.
Sasa hapo mimi ndo napopataka. Shoga yangu, hakuna cha mali kikuoa wala nini.
We Fatuma, unasema kweli?
Ha, sheku kudanganya?
Siamini.
Mimi nilijua tu.
Yaani. Nahisi leo nitalala.
Utalala? Ila sasa sijui umenifahamu. Yaani hapo kilichoonekana hapo, Mark naye kapewa taarifa za kwako kuwa wewe unaolewa shoga yangu. Sasa sijui anayekuoa ni nani?
Ni nani anaosambaza upuzi?
Mama wako kama unamweza kantie makofi.
Mama yangu mimi? Kwa hiyo Malkia anasemaje?
Asemaje sasa? Mimi sijaongea, yani sijawahi kuonana naye tu. Nasikia tu taarifa ndogo ndogo nani huko kachanganyikiwa kama ulivyokuwa kichizi kichaa na ndio kawa hivyo hivyo, atakuwaje?
Asante sana shoga yangu. Yaani hizi taarifa huwezi amini, yani leo nitalala. Yani hapa kwanza nina kimuamua cha kumtafuta Malkia. Sijui unaelewa?
Sasa unajua alopanga mchongo nani? Kiundani zaidi. Mama yako na mama Malki wakakaa pamoja, wakayaunda, wakakutupieni bomu puu, na alivyowatupia sasa na nyinyi mlivyokuwa mataila wote mkachanganyikiwa. Na aliwaweza?
Wametuweza hatari. Sasa basi bomu limefeli. Sijui unaelewa? Yaani kama ndo mpango wanaita nini, mission impossible, sijui imefeli dada.
Tamalizia mwenyewe. Mama hapo sasa ndugu yangu, naomba hapo ukawe nginja nginja. Upo?
Fanya kama unaniona.
Yaani sio niangushe. Sijui umenielewa?
Yaani mahaba mapya moto.
Tena ikiwezekana ongezea vingine.
Hebu twende kwanza kwenu.
Sasa je? Wewe vipi?
Nilipokuona moyo ulitambua, Hata kabla ya kusema, roho ilijua wewe ni wangu, si kwa bahati, ni kama tulipangwa toka enzi za zamani. Lakini dunia haikututakia, familia zikaanza kututenganisha. Walisema hatuwezi, hatufai, lakini moyo wangu.